Ambayo inakuwa na kikosi kichache, wachezaji wachache, pia vifaa, kuna uhadimu sana wa vifaa. Vifaa sina kabisa vya kufanyia kazi na vifaa vichache sana. Kwa hiyo wana Ruvuma nawaomba waliangalie hili kwa upande mwingine kabisa.
Kilio cha mwalimu mkuu wa klabu ya Majimaji, licha ya kuwa mwenyeji, lakini hii leo amepoteza katika mchezo mbele ya Kengold, mchezo uliopigwa hapa katika dimba la Majimaji manispaa ya Songea. Dakika 90 za mchezo huu zikikamilika kwa Majimaji kupoteza mchezo huu kwa magoli 2-1, wageni wakijipatia ushindi na kujikatia tiketi ya kusonga mbele katika mashindano haya ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huu, hapa tumepata fursa ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili kutoa tathmini yao juu ya namna ambavyo wameziona dakika 90 za mchezo huu. Huyu hapa ni kocha mgeni Ngawina Ngawina, anatueleza namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo huu.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba mechi imeisha salama na tumepata matokeo ya magoli 2-1, lakini mechi haikuwa rahisi. Unajua ukicheza na timu ambazo ziko chini kwa kuna changamoto kubwa kana, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hii ilikuwa mechi ya mtoano. Kwa hiyo kubwa tumepiga hatua ya pili.
Ilikulazimu kusubiri mpaka dakika za nyongeza kupata ushindi huu. Kitu gani hakikuwa sawa?
Mimi nasema mpira ni mchezo ambao mwenyewe unajua, mchezo ambao hauna huruma. Tumetengeneza nafasi nyingi lakini hatukuzitumia. Kwa hiyo lakini yote kwa yote mimi nashukuru kwamba mechi imekwisha na sisi tumepata matokeo ya ushindi. Lakini kubwa nawapongeza Majimaji, wana timu nzuri, lakini mkubwa ni mkubwa tu. Kwa hiyo mwisho wa dakika 90 tumeondoka na alama 3.
Kwa tathmini yako hii leo, nani amekidhi yale mahitaji yako kwa katika kikosi chako?
Mimi nasema wachezaji wote tu, kwa sababu kubwa mimi nasema ndio kwanza na wiki moja kwenye timu na siku 3 za mazoezi. Kwa hiyo ndio kwanza tunaanza mwanzo. Mimi naamini kila siku zinavyozidi kwenda, mimi naamini timu itakaa vizuri na tutaweza kupata matokeo katika mchezo wetu wa tarehe 19 na Transcamp.
Raundi ya pili hii tayari umekwisha kuivuka. Unaitazamaje mashindano haya yote?
Mimi nasema kila unavyozidi kupiga hatua ugumu unaongezeka. Kwa hiyo mimi nasema tutakutana na ugumu zaidi ya huu, lakini kubwa ni kujipanga tu na kufanya kazi katika viwanja vya mazoezi, kufanyia kazi yale mapungufu ambayo tumeyaona. Mwisho kwa yote kwa yote, mimi naamini mpinzani yote ambao tutapewa tutakabiliana nao na tunaweza kupata matokeo.
Kwa upande wa kocha wa Majimaji, yeye kilio chake kiko pale pale, bado timu yake haina wachezaji wa kutosha, lakini pia hakuna vifaa vya kutosha, na neno lake ni hili kwa wadau wa soka mkoa wa Ruvuma.
Naitwa Said Masudi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo ambao tumecheza, japo tumepitia mazingira magumu mpaka tumefika hapa, lakini tunavyosema mpira ni mchezo wa makosa. Wamechelewa kufanya marking, wamepata goli la jioni.
Kwenye kikosi chako ni kama ulikuwa na wachezaji wawili tu kwenye benchi. Na wewe ndio mwenyeji. Ukitazama benchi la wenzao la wageni limesheheni zaidi. Kitu gani hakiko sawa?
Kwa kawaida kwamba siku zote unasema kuvumilia. Ni kweli timu yetu imesajili wachezaji 27, lakini mpaka sasa hivi tuna wachezaji 13 tu. Wengine wametoka kwenye timu kwa sababu tofauti tofauti. Na hata hivyo nawapongeza wachezaji wangu, wamepambana japo na uchache wao japo kwa uchache wao, lakini wamefanya kazi kubwa sana kiasi kwamba tumewatingisha timu ambayo imejipanga vizuri na wachezaji wengi. Wenzetu wamefanya mabadiliko zaidi ya wachezaji watano, naamini zaidi ya wachezaji watatu. Sisi mabadiliko yetu yalikuwa wachezaji wawili, wao wameingiza karibu wachezaji watano wote. Kwa hivyo kwamba actually nawapongeza wachezaji wangu kwa kiwango kizuri ambacho wamekionyesha, ikizingatia kwamba wao ni wapo championship na sisi tuko first league, lakini sidhani kama kulikuwa na mteremko, na uwanja ulikuwa umekaa level.
Goli la Majimaji, goli zuri kabisa linafungwa. Wanalizungumziaje goli lile na jitihada ambayo mchezaji alifanya?
Kawaida siku zote vitu ambavyo unavitengeneza ukiwa katika uwanja wa mazoezi ndivyo ambavyo unavileta katika uwanja wa mechi. Tulifanyia kazi vipi tunaweza kupata magoli ambayo mazuri kama yale uliyoyaona, lakini ndio hivyo, kwa uchache wetu inakuwa ni ngumu sana kufanya vitu vikubwa zaidi.
Kwa kumalizia, neno lako kwa wadau wa soka mkoani Ruvuma kuhusiana na hali ya sasa ya klabu.
Mimi ninachoomba siku zote kwamba hii timu ya mkoa wa Ruvuma, lakini inaonekana kama vile wameisusa, lakini tunapambana kwa kadri inavyokuwa. Lakini ukiangalia sana sisi tuko kikosi chetu na wachezaji 13 tu, na 13 hao wameongezeka juzi, lakini tumeenda Iringa tulikuwa wachezaji 11 no sub.
Hivi tumeongeza wachezaji wawili, lakini nawapa moyo kiukweli kabisa, wanapambana na ni wasikivu, ukiwafundisha wanaelewa. Naomba sana wadau wa Ruvuma waisaidie timu yao, wasaidie wachezaji wao. Kwa sababu gani? Kwamba rasilimali ya mpira ni watu. Kwa hivyo mtu akikaa vizuri, mtu akipewa mahitaji yake japo kwa udogo, kwa uchache, wachezaji wangu wameridhika japo kwa udogo ambacho wanachokipata, lakini wameridhika, wanafanya kazi. Kwa hivyo mimi ningewaomba tusiwaache sana. Kama tunahitaji timu tuibakishe au tuipeleke mbele, lazima tushikane kwa pamoja, lakini kukiwa huyu mwingine hivi mwingine vile, hatuwezi kwenda. Mfano umeonekana japo kwa uchache wetu, na tumecheza na timu ambayo ni kubwa ya championship, sisi first league, lakini wamepambana sana. Wakati mwingine goli limefungwa ni kweli, kwa tunaweza kusema kwamba walichelewa kufanya marking, wamepata goli, lakini tunaweza kusema bahati mbaya.
Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kikubwa tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.